Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama utachukua muda. Najua Bwana utatenda. Guys, ni saa 8 na 34, saa 8 na 34 na 35 hapo. Mi namshukuru Mungu kuwa amenipa uzima, amenipa uhai na amenibariki, amenijalia mimi pamoja na familia yangu yote. Ninamshukuru Mungu na nyinyi wote mafans, Mungu awabariki, Mungu awatendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mapenzi ya moyo wako Mungu na akakutimizie. Naomba tena mapenzi ya moyo wako Mungu na akakutimizie kwa haki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ukasubscribe, we ambaye una watch my video, naomba ukasubscribe, naomba ukalike na ushare kwa watu wawili watano. Na najua Mungu Baba atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Mi namshukuru Mungu kwa hapo ambapo nimefika. Kuna watu ambaye ninaona wamenishika mkono, wamenisupport. Ninashukuru Mungu sana, ninashukuru Mungu sana. Wengine hata wananiombea na wengine pia wananichukia. Unajua hata Yesu kuna wale ambaye walikuwa wanampenda na kuna wale watu ambaye walikuwa wanamchukia. The same Musa akiwa anaenda kuokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, kuna watu pale katika Israeli katika pale Misri, si ati ni wote walikuwa wanamchukia, wengine hata walikuwa wanamsengenya, wanaulizana maneno, huyu anaomba Mungu kweli? Kwani huyu anaongeanga na Mungu na sisi hatuongei naye? Na kuna wale wengine pia walikuwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninamaanisha kuna wale watu ambaye wako upande wangu na Mungu akawabariki sana na Mungu akawatendee. Kuna wale wengine ambaye hata wakienda kufungua waone my video wanapiwa haraka wakipita. Unaona, wengine wanaangalia wanasema, hey, sitakangi kuona hiki kimama. Unaona, huyu mara ni kujifanya anajifanyanga huyu, jinsi ambapo tunapomjua. Unaona, Yesu alisema mango, mangapi mimi nisisemwe. Niliona mwingine juzi amenitumia nini message aka like ni kama ananitusi ananiambia nitafute coded ya kufanya na nitoe uzee hapo. Mtu kama huyo unashindwa, badala hawe hata na neno ya kunibariki kwake, katika kinywa chake shetani amemtawala na maneno maovu. Unaona, mtu kama huyo, hiyo maneno anayetoa ndani ya kinywa chake, hayo ndiyo amebeba mimba yake. Maana angekuwa amebeba mimba nzuri ya baraka, angekuwa amebeba mtoto wa baraka ndani ya tumbo yake, angetoa maneno mazuri. Lakini jinsi mtu yeyote, wacha nikwambie kitu, unavyoona mtu akiongea maneno kwa maneno mengi hata ukiyasikiliza hayana mwanzo na hayana mwisho. Ukiangalia faida ya yale maneno ambaye hanao yanena ha, faida yake haipo. Mtu kama huyo mfuate sana, anafuatangwa na roho ya shida, kwa sababu wakati wake mwingi ni wakati wa kusengenya watu, ni wakati wa kuona makosa ya mtu. Basi wacha hao wanaoendelea kunichukia na kunitoanisha waendelee kunitoanisha. Mimi maisha yangu nimempa Mwenyezi Mungu, na hapa nipo ni kwa ajili ya nguvu za Yesu Kristo, si kwa nguvu zangu, hapana, ni kwa nguvu za Yesu Kristo. Mimi unavyoniona hivi, mimi ni kazi ya Jehova, mimi ni kazi ya Mungu ya Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mm? We unaye nibariki, Mungu na akutumie watu wa kukubariki. Wewe unaonilahani kwa maneno mabaya, eh? Wacha nikuambie, Mungu atakulipa. Hakuna kitu ambacho inanga mwisho, na kile unachokitenda leo kwa mwenzako, kumbuka kina mshahara yake kesho yake.
So nakuhurumia sana wewe unayeweka maneno machafu kwa sababu yangu. Hapa nimesimama, situmii nguvu za mtu, natumia nguvu za Mungu. Hapa ni Mungu ameniwezesha, ni Mungu amenifikisha hapo nipo. Na kweli baba angeona mimi sifai, hata ningekuwa tu nimelala katika kitanda ya hosi. Mungu kabisa angeona mimi sifai. Mungu angeona mimi si mtu wa maana. Hata angekuwa sha ruhusu ibilisi na wanadamu ambaye duniani wakanipokea. Lakini mimi ni mtu wa maana, ndio maana Mungu ameniweka uhai, na ndio maana niko hapa, ndio maana Mungu amenilinda. Na kuhurumia sana wewe unaonitwanisha, unayeona ubaya wangu, wewe endelea tu kuona tu, no problem, endelea, utalipwa. Peiki azakite muthia, utalipwa, mimi nakwambia. Mungu awabariki sana ma fans. Na huyu ambaye hanao niongeresha maneno machafu hivi, hebu mwambieni kitu, mwambieni kitu. Maana najua mko hapo na munanipenda, mko hapo na munanijali, mko hapo na munanipa nguvu. Mumuongereshe, ako tu hapo. Akisikia tu nikimbo, azime TV yake ama azime YouTube, aache kuniona. Hapa niko ni kwa nguvu za Mungu, si kwa nguvu za mtu. Hapa mimi ni kazi ya Jehova, mimi ni kazi ya mikono ya Mungu, na hapo nimefika ni kazi ya Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana ma fans. Mungu na awatendee, Mungu na hawe pamoja na nyinyi, Mungu na awanyeshee mvua ya baraka, Mungu hawafanyie jambo, yaani naweza sema tu Mungu hawafanyie jambo. Kile ambacho unachotaka kwa Mungu, Mungu na akufanyie jambo. Umekuwa ukiomba na ijatimia, mimi naomba ikatimie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo umekuwa ukitajalia Mungu akufanyie na ijafanyika. Imefika mahali unasema ni kama Mungu ameniwacha, ni kama Mungu hayuko upande wangu. Hapana, Mungu ako upande wako, ni wakati tu hujafika. Ninajua Mungu hataenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Na nitashinda kukuambia hivi na sichoki. Kuna zile shida tumepitia katika mwaka huyu na kuna mangumu tumepitia. Watu wote katika nchi yetu ya Kenya, kuna mambo mengi tumepitia, makanisa, watu ambaye wajaokoka, wale wanaendanga kanisani, wale hawaendangi kanisani, tumeumia sisi wote. Ila ninaomba Mungu akatubariki na Mungu azidishie neema kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Upendo wake ameweka ndani yetu, ambaye ni upendo wa ajabu. Upendo huo Mungu auzidishie kwa jina la Yesu Kristo. Usijali kwa watu ambaye wanayekuongelelea vibaya, kama huyu ambaye niliyomuona hapo akikomendi kwenye video zangu. Yaani alikaa tu akaona hivi hana kitu cha maana cha kuniambia, mbali hakuna neno ya kunimaliza nguvu. Lakini hata shetani aliinuka kumuinukia Yesu na Yesu haku give up. Ayubu ndiyo huyo, alikuja akaumia, akangonjeka, akang'anyang'wa kila kitu yote, lakini naye Mungu akamwambia shetani, usinguse moyo mbali ngusa mwili na mali yake tu. Na mimi nimekuja kukuambia haya ni madogo. Ayubu alifanyiwa mangapi? Mke wake akamwambia Ayubu, mtusi huyo Mungu, maana amekuachia, amekung'anyang'a kila kitu, we mwenyewe ni mgonjwa, hataki kukuponya. Sasa huyu mwanamke anafanana na huyu ambaye anao ni tusi. Badala ya kuniambia maneno mazuri, yeye ananiambia maneno ya kunidhihaki. Analipwa nini? Analipwa nini guys? Mtu kama huyu analipwa nini? Namhurumia sana by the way. Namhurumia. Maana unavyozidi kuniongelelea mabaya, Unapozidi kuniandalia maovu, Mungu anazidi kunitengenezea njia. Mungu anazidi kunifungulia malango. Mungu anazidi kuniwakishia mataa. Mungu anazidi kufungua anga. Mungu anazidi kufanya nyota yangu ing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Okay. Hayo yote tumwachie God. Hayo yote tumwachie Mungu. Na tuachane na hayo, tumtazame sasa Mungu. Tujue hana mpango gani na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hawabariki sana guys. Kile unataka Mungu na akupatie. We unataka uponyaji, Mungu akupatie uponyaji. We unataka amani, Mungu akupatie amani. We unataka msamaha, Mungu na akupatie msamaha kwa jina la Yesu Kristo. We unataka ulinzi, Mungu na akupe ulinzi. Yaani Mungu hatanzame haja ya moyo wako. Ngai asisie pata wa ngoo yaku akakwikenesa. Ngai asisie kiio chaku akaubangule methoi. Ngai asisie kuteta kwa ngoo yaku akaukiakisie. Ngai akakwikenesa kwa sitwa ni ya Yesu Kristo. Naomba tuweze kwenda mbele za Bwana tuamini, na ninajua Mungu Baba atatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako, twakushukuru, twakuinua. Tunasema ni asante Mungu wa mbinguni, hata kutufikisha masaa haya, hata kutubariki Bwana Yesu, tunasema ni asante. Umeona ni vyema sisi Baba tukapata afya, tukapata uzima, tukapata nguvu. Baba, ukatupa hata kupumua. Pumzi yetu Baba inatoka vizuri. Afya Mungu wa mbinguni, tuna afya Bwana, tunakushukuru. Bwana Yesu, pokea sifa na shukurani kwa maana zote ni zako. Ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru, ninasema ni asante. Ni asante, ni asante, ni asante, ni asante Mungu wa mbinguni. Na kupigia makofi haya tu Bwana, kukuambia ni asante. Ni asante, ni asante. Na kupigia makofi haya Bwana, kukuambia ni asante. Kurudisha sifa na shukurani kwako Masia. Hapo nimefika nasema ni kwa nguvu zako. Hapo nipo nasema ni kazi ya mikono yako njema. Bwana nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Umeona ni vyema Baba sisi tukawa wazima. Umeona ni vyema Baba masaa haya tuwe wazima. Mungu ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema unastahili, unastahili, unastahili mfalme. Ninasema unastahili, unastahili, unastahili Redeemer. Hakuna jambo inale kushinda wewe Jehova katika maishani mwetu Masia. Bwana tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Tunasema ni asante, ni asante, ni asante Redeemer. Ni asante, ni asante, ni asante, ni asante Mighty Lord. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova. Mimi ni minguni mwako Jehova. Bwana, ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa kazi njema Jehova. Ninakushukuru kwa maana hivi nilivyo ni kwa uwezo wako Masia. Hivi nilivyo ninasema ni kwa nguvu zako e Bwana. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Ni asante, ni asante, ni asante. Bwana, pokea sifa na shukurani. Pokea sifa na shukurani Bwana. Pokea sifa na shukurani Masia. Unastahili, unastahili, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa Jehova. Pokea sifa u Masia. Pokea sifa u Jehova. Pokea sifa u Redeemer. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Wewe ni mzuri katika maishani mwetu Bwana. Baba, umetuondolea aibu Redeemer. Bwana, tunakushukuru Jehova. Baba, tunachafuliwa jina Masia. Sisi unatutengenezea jina he Bwana. Baba, pokea sifa, pokea sifa Yesu. Haya yote ni kazi ya mikono yako. Haya yote ni mapenzi yako Jehova. Mungu, ninakushukuru katika usiku wa leo. Baba, ninakushukuru katika usiku wa leo. Baba, umetutengenezea majina Jehova. Baba, umetuondolea aibu Masia kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru Bwana Yesu Jehova kwa sababu ya watu wote Masia wamekuwa wakinitazama mahali hapa Jehova. Ninakushukuru kwa sababu ya mafansi wote Masia. Mungu wa mbinguni ukawabariki Bwana. Bwana ukawashike mkono Jehova. Mungu hata ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu hata umetubariki tangia huyu mwaka uanze Jehova, kutoka mwezi wa kwanza mpaka sasa ni mwezi wa 12 ye Bwana, ambao Bwana wa mbinguni huu mwaka unaenda kuisha Jehova. Baba tunakushukuru, tunakushukuru Jehova. Mwaka huyu ni mangapi tumefanyiwa Jehova, lakini hatukukufa Baba. Hata kuchapwa Bwana tukachapwa, hata kudhurumiwa tukadhurumiwa, kuharibiwa jina tukaharibiwa jina. Bwana wa mbinguni tunakushukuru, tunakushukuru kwa yote iliyotutendekea mwaka huyu Masia, kwa sababu haikutuweka chini Bwana. Ulituokoa kwa kazi ya mikono yako, ulituokoa Masia, ulituokoa, ulituokoa kwa mikono ya wanadamu ambaye Jehova. Bwana tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, ni asante Jehova. Mafansi wamepitia mengi Mungu wa mbinguni, lakini hawakufa maifadha Jehova. Umewaweka uhai Mungu wa mbinguni, hata kazi tukakosa Mungu wa mbinguni, hata chakula tukakosa Baba wa mbinguni, hata wengine Jehova jile tukafungiwa nyumba Bwana, tukakosa hata kwa kwenda kulala Jehova, wengine hata tukalala huku kwa barabara kwa mavipanda Jehova. Mungu isaidie yote, hatukupata madhara yeyote Bwana. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, ni asante, ni asante Jehova, ni asante, ni asante, ni asante Jehova. Tukawekelewa maneno Jehova, tukachafuliwa jina Masia, lakini yote Mungu wa mbinguni ukatuokoa, ukatufariji mfalme wa falme, ukatupa nguvu Masia, Masia Jehova. Tukawekewa mitego Mungu wa mbinguni na maadui wasiotutakia mema Jehova, wanaotaka kutumaliza mfalme, lakini hawakutuweza Jehova. Sifa hizi zote ni za kwako Bwana, sifa hizi zote ni za kwako Masia, sifa hizi zote ni za kwako e Bwana. Baba ninakushukuru, ninakushukuru Jehova. Haya yote ninasema hapa Jehova, hata hawa mafansi wamepitia Jehova, lakini wote Mungu walisalia kuwa wazima Jehova. Mungu ninakushukuru, ninakushukuru Jehova. Hata Bwana wa mbinguni vita vikatokea katika nchi yetu Jehova, lakini yote ukatuokoa e Bwana. Mungu wa mbinguni, mwaka huyu kumekuwa na mambo mengi Jehova, katika ndani ya nchi yetu ya Kenya Jehova, kumekuwa na vita Mungu wa mbinguni, mgomo ukakuja ukakuwa Jehova. Bwana wa mbinguni, mgomo wa mashule, mgomo wa mahospitalini, mvua ikanyesha mengi Jehova, maji ikakuwa mengi Jehova, yakabeba watu Mungu wa mbinguni. Ona sisi hatukubebwa Bwana, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Jehova. Sisi tumesalia uhai Baba, sisi tumebaki kwa salama Jehova. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya fansi walio hapa Bwana. Mungu wa mbinguni uishie milele Jehova. Asante kwa yeyote umetutendea. Asante Bwana, asante Jehova. Umetufungulia milango, tumebarikiwa. Tunakushukuru kwa wema wako Bwana. Tunasema ni asante kwa neema hii ambayo umetupatia. Tunasema ni asante kwa neema hii ambayo umetukabidhia katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante, asante, asante Jehova. Baba, kuna watu wa familia Jehova walioamuka na kwenda kuturoga Jehova, lakini uchawi hawaikufanya kazi. Ulituokoa sisi, ulitupigania Jehova. Mimi pamoja na hao mafansi Jehova, ni mangapi wamepitia Bwana, wakasingiziwa Mungu, hata wakafutwa kazi. Mungu wa mbinguni, kuna mtu aliyosingiziwa na rafiki yake akavutwa kazi pasipo sababu, lakini zaidi yote hakufa kwa sababu ya mashida, hakufa kwa sababu ya mashida, hakutembea barabarani bila viatu kwa sababu ya mashida. Mungu wangu nakushukuru Jehova. Tu hata wengine Bwana wakaribiwa manjina katika familia, wengine hata wakangeukwa na wazazi wao Jehova, wengine ndugu na ndugu hata waongeleshani Jehova. Baba, Baba wa mbinguni, zaidi ya yote tuko salama, tuko wazima.
Tuko salama, tuko wazima. Ninashukuru kwa sababu ya mafansi Bwana, wote ni wazima, wote wapo salama. Mungu ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante, ni asante, ni asante Jehova. Haya yote ushatutendea mwezi wa kwanza mpaka sasa Baba, mwaka unaenda kuisha. Umetupigania Bwana, umetutetea Bwana. Hii Bwana Yesu umetupigania, hii Bwana Yesu umetutetea, hii Bwana Yesu umeongezeka kwetu. Hii Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa Jehova, pokea sifa, pokea sifa Redeemer, pokea sifa, pokea sifa mighty Lord. Oh Redeemer, Redeemer, nakushukuru, nakushukuru Jehova, nakushukuru, nasema ni asante o Masia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna kama wewe Bwana. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova, kwa jina la Yesu na kwa mapenzi yako Jehova. Masaa ya imefika Jehova, yabariki na ubariki yote anaonitazama mahalini hapa, wote Bwana walionyoosha mkono wao Jehova, wakasubscribe na wakalike na wakashare. Bwana usiwaache Mungu, pia ulike maisha yao, ushare maisha yao, wapendeke, wakumbalike kwa jina la Yesu, amen. Guys, Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu na awatendee. Bwana Yesu awabariki sana na Bwana Yesu awatendee. Naomba tuende tukasome neno katika kitabu ya Mathayo chapter 9 kuanzia mstari wa 19 inasema hivi, kuanzia mstari wa 19 na 22 mpaka 22, kuanzia mstari wa 19 mpaka 22 na nitaanza kusoma. Mungu leta neema yako inatosha. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliye na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaungusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Nitarudia tena. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. 20. Na tazama, mwanamke aliye na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikingusa na upindo wake vazi lake nitapona. 22 Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe guys. Maandiko inatuambia katika kitabu ya Mathayo chapter 9 mstari wa 19. Yesu ukisoma hapo juu kidogo mstari wa 18, kuna yule mwanamke aliyokuja bado Akampata Yesu akiwa na wanafunzi wake mahali ambapo alikuwa katika mikutano. Unajua Yesu hakuwa anakaa mahali pamoja. Yesu alikuwa mtoto wa kuongezeka na mtoto wa kunguroa. Yesu alikuwa nabii, alikuwa mwana wa Mungu. Hata saa hii ni mwana wa Mungu, maana ni mwana wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Na Yesu alipo wachukua wanafunzi wake mitume na kutembea na wao ambao ni 12. Alipokuwa anatembea, mwanamke akasikia habari zake. Yule mwanamke, inasemekana huyo mwanamke alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Jinsi ambapo unapojua wanawake kutokwa na damu, hiyo si jambo mzuri. Hebu fikiria hii shida alikuwa amepitia kwa muda wa miaka 12 na hakukuwahi tokea hata mtu wa kumsaidia, hakukuwahi tokea hata mtu wa kumshika mkono ama kumpa nguvu ama kumwelezea jinsi ambapo anafaa kufanya. Ninapo tafakari kiumakini kabisa, ninaona yule mwanamke hata hospitali alikuwa ameenda, lakini hakuwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke hata kama ni kwa wanganga washirikina alikuwa ameenda akitafuta usaidizi, na ile iko hakuwa anajua ya kwamba kama yupo ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, ambaye Mungu amemtuma kwetu sisi ili tupate ukombozi. Yule mwanamke ukitafakari vizuri, kwa sababu maandiko iwezi kasema kila kitu, because ili neno likisema kila kitu, ufunuo tutatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kujua ukweli na nini? Maana yule mwanamke ukitafakari vizuri, hata kama ni wewe uanze kutokwa na damu, hata damu hata wiki moja, hata wiki mbili, njua saa hiyo, hata kama ni ndoa hauna, hata kama ni familia yako wamechoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alikuwa ametengwa, yule mwanamke hakuwa na mtu wa kumsaidia katika shida zake ama kumpa advice, lakini yule mwanamke, ndiyo maana ninasemanga wanawake Mungu amewapatia neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimamanga na ujasiri na kusema kilio cha mwanamke akiwezi kaa sana kama hakijamfikia Mungu Baba. Maana mwanamke ni chumbe kidhaifu, mwanamke ni chumbe chepesi. Shetani anaweza akakitumia kuangusha kanisa, anaweza akakitumia kuangusha familia. Bado Mungu naye ana uwezo wa kumtumia chumbe mwanamke ambao ni chombo chepesi, ni chombo kidhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke si chombo ngumu, maana hata ukiangalia huku makanisani, ukiangalia wanawake ndio tuko wengi, tunalilia ndoa zetu. Pasta, nimekuja niombee ndoa yangu ni mbaya, napigwa na mume wangu, mume wangu ananiwacha. Wanawake ndio wamejaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta ni ngumu mwanaume kusimama pale kwa kanisa na kuanza kusema, pasta, niombee, bibi yangu alienda, mke wangu alienda na watoto, pasta niombee, watoto wangu ni wagonjwa, bibi yangu ni mgonjwa. Hawananga shughuli, roho zao ni ngumu sana wanaume. Ndio maana ninapenda kusema mwanamke, ndio maana ninapenda kusema mwanamke kilio chake kinaweza kikamfikia Mungu kwa haraka. Maombi ya mwanamke, wakati ambapo mwanamke yeyote anaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu anaweza akasikia maombi yake kwa haraka. Lakini mwanamke akienda hivi na mume haende hivi, na kuambia nyumba imeisha.
Mwanaume wacha aende kule ataenda, lakini wewe simama na ujasiri, simama, simama, mwite Mungu, maana kilio cha mwanamke umfikia Mungu. Si ati Mungu asikiangi maombi ya watu wote, lakini kama kuna kilio huwa inamtetemesha Mungu Baba, ni kilio cha mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mwanamke, hesabu muda wa miaka 12, kweli ni nani alikuwa anampenda? Hesabu ni nani ambaye alikuwa anampenda? Hebu njaribu kuangalia tu, wakumsaidia walimsaidia na wakamwacha, wakumwombea walimwombea wakachoka, wanganga wangangusi walimnganga wakachoka. Mwanamke siku moja, mimi naona kwenye moyo wake ni kama tu alikuwa anasema, kama naweza kukutana na nabii hivi nitakimbia ninguse pindo lake ya nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yule mwanamke akiwa katika shughuli zake, akiwa katika ile hali ya kukataliwa, katika ile hali ya kuonewa na shida zile ambazo zilimkumba, katika ile hali yako, Bwana Yesu asifiwe. Akasikia mushene mushene, akasikia maneno kwenye kijiji, watu wakisema kuna mtu ambaye amekuja huku njuzi, ametoka Yerusalemu, anatembea ako na wanaume 12, ati anaenda huku anaponya, anafanya miujiza. Mwanamke akakaa akisikiliza, ni nani huyo? Wakati nitakapoenda kumuona, wakati nitakapomsikia, nitaenda ninguse pasi lake na nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko hapo kwa ile shida ambayo uko nayo, songea karibu na Yesu, ngusa fasi lake nawe utapona. Mwingine ananiuliza atangusa fasi lake aje? Utamungusa fasi la Yesu. Piga magoti, munguse kwa kuomba, munguse Yesu kwa maneno, na ukimbie kwa haraka, maana utapona. Shida zako zitaisha, madhara ulio nayo itaisha, magonjwa imekuwa ikikusumbua itaisha. Kidogo unafanya kazi, pesa unapeleka hospitali, hiyo shida itaisha. Kimbia umunguse Yesu, kimbia unguse fasi la Yesu. Nena maneno, sungumusa tu, mwambie Yesu, mimi nimekuja. Maana yule mwanamke aliposikia kelele na akasikia mushene, kuna mwalimu, kuna nabii, maana pale hawakuwa wanamuita Yesu, pale walikuwa wanamuita mwalimu. Ni kukimbia tu, akaenda akapenya penya ndani ya umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Akangusa fasi lake, akajua nikingusa lile fasi shida zangu zitaisha, nikingusa lile fasi hii madharau itaniishia, nikingusa ile fasi hii kanza itaisha, nikingusa ile fasi kwa jina la Yesu mambo yangu yataniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amekuwa akikusumbua na anakuja na kuambia tu vizuri, hutawahi endelea. Na katika mateso, katika maisha umekaa ukihangaika, kuna shida fulani guys, umekuwa ukisumbuana nayo, umeomba, umeomba, umeombewa, umeombewa. Kimbia sasa ulinguse fasi, kimbia sasa ulinguse fasi la Jehova. Kimbia, usipuuze, kimbia ulinguse fasi la Jehova. Kungusa fasi la Jehova, kungusa fasi la Yesu, kutoa dhabihu kwako umengusa fasi la Jehova. Kumwangalia mtu wakati ako na shida na kumsaidia, umelingusa fasi la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kungusa fasi la Jehova Kuna jambo unaweza ukalitenda katika madhabahu, ukangusa fasi la Jehova, ukangusa madhabahu ya Bwana na ukaamka na shida zako na zikaisha mara hiyo hiyo. Ugonjwa huo uko nao ukaisha, hiyo sukari, hiyo presha ikaisha kwa jina la Yesu, maana umelingusa fasi la Jehova, maana umelingusa. Maandiko inasema alienda kinyume nyume. Bwana Yesu asifiwe. Alienda pale akakimbia na nyumba, Yesu hakuwa anamuona. Akakimbia akasema na moyo, nikiambia hao watu wanipishe hawataniruhusu, maana mimi ni mbaya, mimi sifai, mimi ni malaya, mimi sifai kabisa kwao na kwa Yesu. Na Yesu anasema ni mwana wa Mungu, kwa hivyo hawataniruhusu kabisa niende pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mwanamke alienda, alikimbia, akaenda akapitia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nikingusa ile pasi la Yesu nitapona. Kimbia ulinguse fasi, kimbia ulinguse fasi. Huu ni wakati wa sikukuu. Kuna mtu ambaye unajua ako na shida kabisa, na wewe uko na pesa, si ati hauna. Nunua kaunga, nunua kasukari na tumafuta mpelekee. Utakuwa umelingusa pasi la Yesu, utakuwa umengusa pindo la pasi ya Yesu na utapona. Shida zako zitaishia hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ugonjwa imekuwa ikikusumbua, kimbia unguse pasi la Jehova, kimbia unguse pasi la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke hakutaka kujua watu watanisemaje, hakutaka kujua watu watanisengenyaje, watu wamenichafulia jina kiasi gani, nitaonekanaje pale, kweli kweli mimi nitaonekanaje, kweli watu watanichukuaje, watu watanichukuaje pale. Hakutaka kujua, alikimbia. Tafuta nafasi ukimbie, uende ulinguse fasi la Yesu. Munguse Yesu, omba, munguse Yesu. Amuka masaa kama haya, umunguse Yesu na uombe. Mungu atasikia kilio chako. Vile yule mwanamke kilio chake na imani yake ilivyofanya kazi katika tendo lake njema, hata wewe Mungu na akutendee. Shida imekuwa ikikusumbua, ugonjwa umekuwa ukikusumbua, unafanya kazi pesa yako ikusaidii, unakataliwa, unachukiwa, ukienda kukunywa pombe unapigana na wenzako, yaani we ni kisirani tu. Kimbia umunguse Yesu, kimbia, enda na nyuma umunguse Yesu, enda polepole umunguse Yesu, enda umunguse Yesu, munguse Yesu, mwambie Yesu, mwana wa Mungu nimekuja. Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Yesu mwana wa Mungu nimeonewa sana, nimedharauliwa. Hii shida nitakaa nayo mpaka lini? Niondolee. Yesu, nitumie malaika wako. Yesu niokoe, niokoe kwenye vita hizi. Yesu niokoe kwenye maneno haya. Yesu niokoe kwenye madharau haya. Nadharauliwa kwa sababu sina kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Munguse Yesu. Kaa chini ujiite kamkutano. Yule mwanamke alikaa akawaza, akawaza, akaona hapa kile kitu ambacho nitafanya ndio hao watu waweze kunikubali ni kukimbia na kwenda kulingusa fasi la Yesu Kristo, na shida zangu zitaisha wakati ule ule. Maandiko inasema shida zake ziliisha pale pale pale, si ati iliisha kesho, si ati iliisha masaa ilikuwa inasalia. Hapana, maandiko inasema kana kwamba shida yake iliisha mara hiyo hiyo, kwa jina la Yesu. Kimbia, wachana na marafiki zako, Usifuate akili yako jinsi inavyokuambia. Sikiliza neno hili. Bwana anasema kuja unguse vazi langu nawe utapona kwa jina la Yesu. Nini nakusumbua? Mwili wako unasumbuliwa na nini? Maisha yako yanasumbuliwa na nini? Kimbia, kimbia uje kwa Yesu. Kimbia, kimbia uje kwa Yesu. Kimbia, kimbia, kimbia uje kwa Yesu. Kimbia, kimbia uje kwa Yesu. Ulishike pindo la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alikimbia, yule mwanamke alikimbia, akalingusa vazi lake. Hakutaka wale watu wamuone, maana alijua wakimuona watamusema, hatakosa kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akapenya katikati yao. Hata hao wenyewe walistuka sana, hawakujua huyu mwanamke amekuja aje mpaka miguuni mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikimbia akangusa pasi pindo lake na shida zake zikaisha. Kimbia umunguse Yesu, shida zako zitaisha. Wacha kiburi, wacha na hakuna kitu ambacho unajua. Kimbia umunguse Yesu. Omba, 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 nena maneno. Mungu, mimi nimekuja, mtoto wako nifungue, niweke huru katika dunia hii, niishi kwa amani, niruhusu nione baraka, niruhusu nione muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa umemungusa Yesu. Jifiche, unaona hapo huko kwa kazi yako, kwa nyumba yako, tafuta dakika kama 10, tafuta dakika kama 15, kimbia unguse fasi la Jehova, kimbia uombe, kimbia unene maneno, neneana maneno na Yesu, neneana maneno na Mungu, umwambie mimi nimechoka katika maisha haya, njoo uniokoe, njoo uniokoe Yesu, nimengonjeka kwa muda, haya yote kuja uniondolee, kuja uniondolee. Kama umemponya yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12, hujafikisha miaka 12 ukiteseka. Hapana, wewe hata umeteseka kwa muda mdogo, Mungu anaweza akakuondolea kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Baba usikia maombi, Baba utingishwa sana na kilio cha mwanamke kwa shida yako. Unaona hiyo shida ambayo inakusumbua, we amini itakuja kuisha. Unaona hiyo ugonjwa inakusumbua, we amini Mungu itakuja kuisha. Usigive up. Kwani Ayubu alipitia mangapi? Kwani Ayubu alingonjeka kwa muda mwingi sana, mbona hakugive up? We ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Usigive up, bado Mungu anakupenda, bado Mungu ako pamoja na wewe. Mungu awabariki sana guys. Mungu na awatendee na wafanyie mambo makubwa makubwa usiku huu wa leo. Ni saa 9 sasa, ni saa 9. Mungu awabariki sana. Kwa wale mumekuwa mkiamuka usiku na kuomba, Mungu na awabariki na kile mumekuwa mkitaka, Mungu awakabidhie. Ni nini ulitaka itimie na ikutimia? Hizi siku zimebakia, Mungu na atimize. Mungu na atimize haja ya moyo wako. Kuna mambo ulitaka kufanya na ikufanyika, ilikuja ikaenda hivi ikaenda hivi, haukuweza kufanya. Naomba kwa jina la Yesu, Mungu na akutumie malaika hapo ulipo, hiyo jambo unataka kufanya na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Subscribe, share, subscribe, share. Na jinsi unavyo subscribe, hata Mungu asubscribe maisha yako. Unavyo share, Mungu na share maisha yako kwa wafalme kwa jina la Yesu. Unapo like kwa jina la Yesu, Mungu na like maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akuwekee tick kwa kila jambo unaoifanya. Amen. Thank you.